Na upendo kama unavyofanya. Shukrani zingine zielekee kwa viongozi wakuu wa serikali ndani ya Bunge, mahakama, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Wakati wa uongozi na utendaji wangu ndani ya chama nimepata ushirikiano mkubwa sana. Nawashukuru sana na nawategemea sana katika nafasi hii mpya. Lakini pia ningependa kuwashukuru wajumbe wa Secretariat ya Halmashauri Kuu ya Taifa, wajumbe wa Kamati Kuu na wajumbe wa Halmashauri Kuu ambao kabla sijateuliwa katika nafasi hii mpya wamenipa ushirikiano mkubwa sana na nimejifunza mambo mengi sana, hasa kutoka kwako kama mwenyekiti wetu, lakini na wasaidizi wako Mzee Shein na Mzee Mangula, na waahidi kwamba sitawaangusha. Mheshimiwa Rais, leo siwezi kusema mengi kwa sababu kubwa mbili. Ya kwanza ni kwa mazingira ambayo nimepata uteuzi huu. Ulinipa kazi ambazo kwa ratiba zingeweza kuchukua mpaka mwezi mzima wa tatu, na tukaagana, na ilikuwa niondoke ama kesho au kesho kutwa kwenda kuanza kufanya kazi ambazo umenielekeza ndani ya chama. Jana jioni niko nasoma mafaili yangu, napata taarifa kupitia kwenye mitandao kwamba umeniteua. Mshtuko huo hauniwezeshi niseme mengi. Bado natafakari sana. Nitafanya nini, nitafanya vipi kukidhi matarajio yako kwa imani ulionipa kwa mfululizo. Niwaombe Watanzania wote mniombee niweze kukidhi matarajio ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo siwezi kusema mengi zaidi ya kushukuru na kumwomba Mwenyezi Mungu anisaidie kama kiapo kilivyonitaka. Lakini sababu ya pili